A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad. Amma ba'd, ndugu wanafunzi wenzangu, vijana wenzangu, na kusalimieni kwa maamkuzi mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tukiwa katika mwendelezo wa kumbukumbu za kumkumbuka Aba Abdillahi al-Husaini alayhi salam ndani ya mwezi huu wa Muharram, na katika mada yetu ile ambayo tulikuwa tumeikatiza kidogo, ambayo nadhani tulikuwa tumeenda vipindi visivyopungua 7 au mpaka 8, si ndio hivyo Sheikh Ibrahim, eh? Vipindi 8 takriban tulikuwa tumefanya kuhusiana na mada tulioiita kwa jina la Karbala na kujitegemea, lakini ilikuwa ni mada ndefu kama tulivyokwisha kuongea, na tumepata bahati ya kuongeza tena siku nyingine kadhaa. Kwa hiyo inshallah kila Ijumaa tutakuwa tuna semina kama hii kama mwendelezo. Kwa hiyo leo tunaweza tukaiita ni sehemu yetu ya 9. Tunaweza tukasema ni sehemu yetu ya 9. Ala kuli hali tuliongea mengi sana. Napenda kuwakumbusha, maanake tulikuwa tumetulia kidogo, lakini tukumbushane ili mradi semina yetu iweze kupata uchangamfu. Katika vipindi vilivyopita, alhamdulillah, tulijua ni nani al-Imamu al-Hussein, tulijua ni nini maana ya mawadda, tukajua kwa sababu gani mawadda ya Ahlul Bait yamekuwa ni hafifu, sababu zilizopelekea, tukaona historia ilifanya nini mpaka Ahlul Bait leo wanaonekana. Na vile vile tuliingia katika kujua maana ya mada yetu hasa, nini maana ya kujitegemea, na alhamdulillah tuliyaeleza yote hayo vizuri, na sisi hatuna haja ya kuyarudia. Leo pa kuendelea, nitakukumbusheni mahala padogo sana kama msingi wetu ili tuweze kushika. Katika kipindi kilichopita tulisema kwamba maana halisi tunaposema kujitegemea, tulisema kujitegemea, wataalamu wa lugha ya Kiswahili wanatufundisha na wanatuambia kwamba ni ufanisi wa kibinafsi ambao huitwa ujuzi. Ufanisi huo au ujuzi huo wa kibinafsi ndio ambao huwapa watu uwezo na ushujaa wa kufikia malengo wanayoyataka, au unawapa uwezo wa kukabiliana na hali yoyote itakayokuwa mbele yake. Kwa hiyo hii ndio inasema kwamba ni nini? Huu ni kujitegemea, maana yake kwamba mtu anakuwa tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshamuumba katika nafsi yake, ana nguvu na uwezo wa kuweza kupambana ili aweze kufikia malengo. Anakuwa tayari katika nafsi yake kuna ufanisi, kuna ujuzi, ili ujuzi ule umsaidie yeye na unampa nguvu na ushujaa, ataweza kufikia malengo yake ambayo anayataka. Lakini tukasema kwamba nguvu hii ina misingi yake ambayo ili iweze kusimama nguvu hii lazima tuwe na misingi mitatu. Hii ni haraka haraka katika kuwakumbusha, eh? Tuna misingi mitatu, kwamba misingi hii mitatu kama itadorora au Haitofahamika au ikadhoofishwa kwa namna yoyote ile, basi hii nguvu ambayo mwanadamu anayo inayomwezesha kufikia malengo au kukabiliana na jambo lolote lililokuwepo mbele yake, anaweza kushindwa kupambana. Tukasema nguvu hizo, ya kwanza ni qaidatu al-imaniya, ni nguvu ya kiimani, na tuliifasiri kwa upana sana, sisi hatutairudia kwa leo. Nguvu ya kiimani kwamba mwanadamu anatakiwa aamini, awe katika msingi wa imani, kwa sababu msingi wa imani ndio utakaomsaidia aweze kukiendea na kukitekeleza kile ambacho kipo ndani ya imani yake. Na vile vile tulisema kwamba mwanadamu hawezi kutenda jambo mpaka lianzie ndani ya nafsi yake. Hawezi kupambana, hawezi kujitegemea, hawezi kuwa na nguvu hii kaamka kama hana imani kwamba nitafanikiwa. Anaweza akafeli. Akiwa na imani dhaifu, maana yake atashindwa kwenda kupambana na kuweza kujitegemea. Lakini tukasema vile vile kwamba nguvu hii ya imani ambayo ni moja katika misingi inayomsababisha mwanadamu akawa ni mwenye kujitegemea mwenyewe, nguvu hii ikaamka ikasimama, huwa nguvu hii ya imani huwa inazaa matunda. Nguvu hii inazaa matunda. Matunda yenyewe inayoyazaa ni nini? Inazaa kitu kinaitwa al-istiqama, au inazaa tabia na mwenendo ya mwanadamu katika nafsi yake, inamzalishia istiqama. Istiqama tukiwa na maana ya lugha nyepesi ya Kiswahili kwamba misimamo. Misimamo, yani mwanadamu anafikia sasa anakuwa na hali fulani ya msimamo na kulisimamia lile jambo ambalo anataka kulifanya. Anapata msimamo wa kuwa shujaa kulielekea jambo fulani ambalo mwenyewe kashakuwa amelitaka ni liwe ni lengo lake. Na tulinukuu aya ya Qur'ani ambayo inatuelezea kuhusiana na istiqama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Fussilat aya ya 30 anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Aya hii inasema wale ambao wameamini, angalia kwanza imeanza na imani. Wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio Mola wetu. Kisha pakaja kitu kingine kikazalika, wastaqamu, wakasimama kwa kile walichokiamini. Yani haya ni matunda yaliyozaliwa kutokana na imani. Wanaambiwa kwamba tatanazzalu alaihimul malaika, kwamba hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu yoyote akishakuwa na imani kisha akawa na misimamo, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba malaika wanamshukia, na malaika wakimshukia wanamwambia, tulilifasiri sana hilo neno, wanamwambia huyo aliyeamini na akasimama, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljanna, usiogope na wala usihuzunike, na unabashiriwa pepo, pepo ya duniani na akhera unabashiriwa. Kwa hiyo angalia sasa, kaida ya kwanza imezaa nini? Ya imani. Imani imekuja ikamzaa istiqama. Istiqama ikaja kumzaa nani? Istiqama ikaja kumzaa alhurriya. Pale Mwenyezi Mungu aliposema alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljanna allati kuntum tuadun, kwamba msiogope, yani hofu ondoweni, kwamba kuwa na msimamo, usiwe na hofu, usihuzunike, kwa sababu miongoni mwa vitu vinavyomuondolea uhuru mwanadamu ni nini? Ni hofu. Ukiwa na hofu unakuwa sio huru. Ukiwa una huzuni hauna uhuru. Na hii ndio kaida ya tatu sasa, ndio msingi wa tatu Msingi wa kwanza unakuwa ni imani, msingi wa pili unakuwa ni istiqama, na msingi wa tatu unakuwa ni uhuru. Mwanadamu anapata kitu kinaitwa al-hurriya. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa sababu uhuru unapokosekana, istiqama inapokosekana, kila kitu kinaharibika. Hata kipawa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi katika nafsi zetu, ametupa sisi wanadamu kama nyenzo ya kuweza kusogea mbele na kuweza kupata maendeleo na kuweza kupata mabadiliko, utakuta inakufa kwa sababu ya kukosa imani, kwa sababu ya kukosa istiqama, misimamo, na kwa sababu ya kukosa uhuru. Na kinyume chake ni sahihi. Na haya sitaki niyaongee sana na zaidi na zaidi, lakini tunaweza tukatoa mfano mdogo mmoja katika kisa kizuri sana, ikiwa ndio mwendelezo wa mada yetu hapo, ili mradi tushike, maanake swala hili nililieleza sana. Tutoe mfano mdogo kwa kijana wa miaka 8 katika zama za khalifa huyu anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Kijana aliyekuwa amefikia levo ya imani imekaa sawasawa katika moyo wake, kijana aliyekuwa amefikia ana istiqama, kijana ambaye alikuwa amefikia ana uhuru, haogopi. Yani uhuru umefika, maana uhuru tunasema ni uoga. Ukiondoa uoga, maana yake uhuru mnao. Uhuru uoga ukiwepo katika nafsi yako, maana yake au wasiwasi au huzuni yoyote likiwa inakuhuzunisha, maana yake utafanyaje? Huwezi kufika mbele. Sasa kisa hiki kilitokea mtoto mdogo katika zama hizi zilikuwa ni za al-Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Walikuja wafdi nyumbani kwa khalifa huyu Umar ibn Abdul Aziz, ni miongoni mwa watoto wa Banu Umayya hawa. Kufika pale kulikuwa kuna kijana mmoja. Kawaida wale wafdi, tunaposema wafdi ni nani? Wafdi ni kundi la wageni linapokuwa limetoka katika mji fulani limekuja katika mji mwingine. Kwa hiyo wakatoka wale mji wa Madina, Hijaz, wakaenda katika ikulu ya Umar ibn Abdul Aziz. Kufika pale, kawaida wafdi huwa wanapewa nafasi ya kutoa nini? Ya kutoa khutba, kwamba waongee kitu gani kimewaleta, wana shida gani, wana mambo gani, au wana ripoti gani mbele ya mheshimiwa. Wanafika mbele pale, Umar ibn Abdul Aziz anashangaa, anaona mtoto mdogo wa miaka 8 anasimama, anataka kutakadamu, na wakubwa wapo, watu wazima wapo pale, lakini yeye amepata ushujaa. Na hiyo ni moja katika sifa za kujitegemea, si ndio? Kama tulivyoisoma hapo maana yake, si ndio? Amesimama mpaka khalifa huyu Umar ibn Abdul Aziz akastuka, akamwambia, wewe kijana mdogo, hebu naomba ukae chini, kwani hivi hakuna watu wakubwa kuliko wewe? Kaa chini, uache wakubwa wafanye nini? Waongee. Lakini yeye angalia alivyomjibu. Alimjibu kwa heshima, lakini kwa lugha nzuri, manake sio kama watoto wa leo. Na hapa naomba nieleweke vizuri. Tunatoa visa hivi leo, tunaona watoto wanajibisha watu wakubwa, tunaona, lakini ni kweli kwa watoto, si kwa maana kwamba nasema hapa au tunatoa kisa hiki kwa maana kwamba watoto hawaruhusiwi kuwekwa mbele, wanaweza wakawekwa mbele, lakini maadili yapo. Hilo ndio tatizo. Maadili na adabu na heshima na akhlaki za Kiislamu zipo. Hilo ndio linalotakiwa. Kwa maana mtoto mdogo kusimama hata mbele ya mheshimiwa akaongea wala haina tatizo. Mtoto mdogo kujieleza, mtoto mdogo akatoa hutuba, wala si tatizo. Tatizo linakuja hapa katika malezi ya maadili. Je, tumemlea katika mifumo ipi? Ya kucriticize wakubwa, kuwabomoa wakubwa, Kuwasema wakubwa, kuwa na lugha za ovyo, sio hivyo. Sasa angalia adabu iliyokuwepo kwa kijana huyu. Umar bin Abdul Aziz anamwambia kijana, kaa chini, ayuha sabiyu ijlis waliyataqaddamu man huwa akbaru minka sinnan. Akamwambia hebu kaa chini ili aweze kutangulia mtu ambaye ni mkubwa miaka kuliko wewe. Yule mtoto angalia alichokifanya, anavyojiamini katika nafsi yake. Akasimama na angalia alivyompa sifa, akamwambia kwanza, anamwombea dua khalifa na kiongozi, anasema aslaha Allahu al-khalifa, anasema Mwenyezi Mungu amweke vizuri nani? Khalifa wetu, yani kiongozi wetu. Alafu akamwambia jawabu, akamwambia lau kana miqyasu alkafaa kibr sin lama kunta fi hadha almansab. Anasema khalifa, utanisamehe, lakini kama ingekuwa uwezo, alkafaa, uwezo ni umri mkubwa au ujuzi ni umri mkubwa, basi we mwenyewe khalifa wangu hapo usingestahili kubaki hapo ulipokaa katika kiti. Wewe mwenyewe hapo ulipokaa katika kiti usingestahili. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu fa inna fi majlisuka man huwa akbaru minka sinnan wa bitali ahaqu bil khilafa minka. Anambia bana, kwa sababu katika kikao hiki tulichokuwepo kuna watu ni wakubwa kuliko wewe kwanza hapo ulipo, lakini wewe umekuwa khalifa na wenyewe sio makhalifa. Angalia maneno haya, yale maneno yakamuingia. Lakini hapa ameongea nini? Ameongea kafaa. Kafaa maana yake ni uwezo. Unajua uwezo na vipawa unatofautiana. Naweza kuwa mimi hapa ni mkubwa, si ndio? Lakini uwezo wangu ukawa ni mdogo vile vile. Lakini kijana mdogo akaja kuwa ana uwezo mkubwa kuliko mimi. Kwa hiyo kinachoangaliwa pale ni nini? Ni uwezo. Ni uwezo. Je, huyu anafiti pale? Anaweza akaongea mbele ya mheshimiwa? Anaweza akaongea mbele ya rais? Anaweza akaongea mbele ya president? Au hawezi? Lakini kwa sababu hata ukiangalia watu wakubwa wenyewe wakati mwingine mtu anaweza, tumeona baadhi ya mambo, mtu ameijiwa na mheshimiwa nyumbani kwake kwa ghafla, rais wa nchi, alafu anamwambia nimekuja kukusikilizeni shida zenu. Mtu anashindwa kuongea, aongee nini? Anashindwa kuongea, ataongea kitu gani? Angalia. Ala kuli hali, maneno haya yanatuamanishia kwamba kumbe hata udogo una faida yake, lakini kuwepo na nini? Na maadili, kuwepo na adabu. Na wala haizuiliki kwa mtoto mdogo aliyekuwa na uwezo mkubwa akaweza akatangulizwa mbele, haizuiliki, wala Uislamu hauzuii kitu hicho. Na ndio maana ukifuatilia katika sira za maimamu wetu 12, utakuta kwamba sisi maimamu wetu wengine walikuwa ni wadogo sana wameanza kushika madaraka, bali ni wote takriban. Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib ana miaka 12, Mtume anamshika mkono anasema hadha akhi wa wasiyi wa khalifati min ba'di fasma'u lahu wa ati'u. Ana miaka 12. Na ndio hiyo inakuja leo watu wana crush kwamba alikuwa mdogo sana. Haya, nenda katika viongozi wengine ni hivyo hivyo, utakuta miaka 8 kina Imamu Ali ibn Musa Ridha, kina Imamu al-Jawad, Imamu al-Mahdi, mahalu shahid, Imamu al-Mahdi miaka 5. Bali zaidi ya hapo, rudi katika mitume, Nabii Allahi Isa anapewa utume bado mchanga. Nabii Allahi Yahya alayhi salam, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, anapewa kitabu bado mdogo. Yani haya hii inatuonyesha kwamba hata kijana mdogo anaweza akaweza kupata ushujaa kama huu, akawa ni mjuzi, Akawa ni mfanisi kama maana ya kujitegemea inavyotuonyesha. Akawa kijana mdogo ni mjuzi, ni mfanisi na ana ushujaa wa kuweza kutakadamu mbele hata ya watu wazima na watu wakubwa. Angalia yule kijana akamuelezea kilichowaleta, anamwambia ya Amira almu'minin, nahnu ma ji'naka khawfan minka wala tama'an fik. Angalia maneno mazito kwa kujiamini, anasema ewe Amiri almu'minin, akimkusudia kwamba nani? Umar ibn Abdul Aziz. Anasema sisi hatujakuja kwako tukiwa tunakuogopa wewe eti kwa sababu ya uoga ndio umetuleta hapa. La, sio uoga wala sio tamaa, vitu vinavyomnyima mtu uhuru hivyo, eh? Uoga, tamaa vinawanyima watu uhuru. Maka unaweza ukafanya kitu, na nakumbuka niliwaambieni kwamba tunaposema uhuru sisi kwa mitazamo ya Kiislamu, uhuru hautoki nje ya kufata sheria za dini. Yaani kila aliyekuwa huru Muislamu ni yule ambaye anafata kanuni za Mwenyezi Mungu na nidhamu za Mwenyezi Mungu na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio Uislamu unamhesabu huyu yuko huru. Lakini akiwa mtu yuko nje ya hivyo, anakwenda anavyotaka yeye, basi huyu sio huru, huyu ni mtumwa. Akiwa anaishi na hofu, hofu imemtawala, imezidi kipimo. Akiwa ni mtu wa tamaa sana, huyu hayupo huru. Tamaa ndio inaomwendesha, tamaa ndio inamtembeza. Tamaa inamwambia iba, tamaa inamwambia fanya hivi, tamaa inamwambia ongopa, tamaa ni utumwa huo, hakuna uhuru hapo. Sasa kijana yule wa miaka 8 anamwambia ya Amira almu'minin, nahnu ma ji'naka khawfan minka wala tama'an fik. Anasema kilichotuleta sasa sababu yake ni nini? Anasema liannana wajadna anfusana munaimina fi dhilli adlik. Anasema sisi kilichotuleta hapa kwa sababu tumekukuta wewe kiongozi wetu, ni tumeneemeka kwa kupitia wewe, kwa kupitia uadilifu wako wa na nini wa imanika fi dhilli alislam, katika mwamvuli huu wa Uislamu. Ambia hiki ndio kilichotuleta sisi. Wallahi Umar ibn Abdul Aziz alibaki anashangaa, baki anashangaa sana. Sema do, kijana huyu ushujaa kama huu, kujiamini kama huku. Umeona eh? Ushujaa kama huu na kujiamini kama huku. Hii ni miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa sisi vijana tujifunze. Natakiwa sisi vijana tukamate haya, tujifunze ushujaa, lakini tusitoke katika adabu, tusitoke katika heshima, tusitoke katika maadili, kwa sababu siku zote Uislamu umeambatana na maadili, umeambatana na akhlaqi. Haya, ala kuli hal, kisa hiki nimekileta alimradi tuweze kuona tu kwamba kumbe kuna umuhimu mkubwa sana wa mwanadamu kuwa na imani. Kuna umuhimu mkubwa sana wa mwanadamu kuwa na istiqama. Kuna umuhimu mkubwa sana mwanadamu kuwa huru, kwa sababu nguzo hizi tatu hizi ndio zitakazomfanya asonge mbele. Lakini zikivunjwa hizi, basi mwanadamu huyu amekwisha. Na ndio maana leo utakuta vijana wetu wadogo ni waoga waoga mno, hajiamini. Baba anaishi naye nyumbani lakini anashindwa kujiamini kwa baba yake. Mama anaishi naye nyumbani lakini anashindwa kujiamini kwa mama yake. Kwa nini? Kwa sababu wengi hatuna imani, au imani zetu zina matatizo, zina mapungufu, kwa sababu wengi hatuna misimamo ya kidini, hatusimami kama dini inavyotaka. Ndio maana utakuta tuna tazalzal au tuna yumba yumba kidogo. Lakini kama itatokea kijana akawa anajitambua vizuri, wallahi hata hivyo vipawa vilivyokuwepo katika vifua vyenu utavikuta vinaibuka na vinakuwa vikubwa mno. Ukiwa unajiamini popote, humuogopi yoyote. Kama wewe ni qari al-Qur'ani, basi isome Qur'ani popote. Kama ukiwa wewe ni mujawid, basi isome tajwidi yako popote, hata ukiwa umeletewa kundi la watu. Kama kuna neno la haki unataka kulisema, liseme. Almuhimu ulinde adabu, almuhimu ulinde heshima. Kama kuna kitu fulani una uwezo nacho kukifanya, kifanye, lakini taban kiwe kitu cha kisheria, Kisiwe ni jambo la haramu. Yani hapa sisi tunaongelea mambo ya dini, hatuongelei yale mambo ambayo sio ya kisheria. Haya ambayo ndio tuliyaongea sana katika kipindi kilichopita. Lakini vile vile kuna nukta ambayo tuliigusa na ninapenda leo tuiguse tena na tuipanue zaidi kama wakati utakuwa unaturuhusu. Nukta hiyo tulisema hivi, na nadhani ndio nukta ambazo tuliishia katika darasa zilizopita. Tulisema kwamba kujitegemea haiwezekani au hakutowezekanika pasi na kutegemea. Yaani yoyote tunayemuona leo hii anajitegemea, basi lazima tujue na yeye alitegemea, na pengine bado anategemea, na sio pengine, bado anategemea kwa namna fulani au kwa asilimia fulani, japokuwa itakuwa sio 100 kwa 100. Kwa hiyo kutegemea kupo na wala hakuwezi kukimbilika. Lazima tutegemee, na katika nyanja tuchunguze sisi wenyewe tu katika maisha yetu haya. Tuchunguze tu maisha yetu, tuangalie tunavolelewa na wazazi wetu. Unaona tunavolelewa na wazazi wetu, tujichunguze. Utaanza na kutegemea kwanza. Utakwenda unaanza kujishika mwenyewe na unajitegemea mwenyewe. Tuangalie katika mazingira ya kielimu vile vile, utakuta mazingira ya kielimu nayo ni hivyo hivyo. Tunaanza na kujitegemea. Afwan, tunaanza na kutegemea, kisha tunaanza kupanda taratibu kielimu, tunakwenda kujitegemea. Ukifata hata katika masala uwanda wa kiserikali, kisiasa, utakuta kuna nchi zile changa kabisa zitakuta zinategemea milengo ya siasa fulani ili mradi na wenyewe waweze kujiwezesha baadaye. Lakini isije kuwa siasa zile za ovyo ovyo za kutaka watu wakuwekee siasa zao utawaliwe miaka milioni 100. Sio hizo. Lakini kiuhalisia iko hivyo kwamba haiwezekani mfanyabiashara akaibuka tu ghafla bila ya kuwa kuna kitu alikuwa anakitegemea au kuna watu alikuwa anawategemea. Ni vitu ambavyo haviwezekaniki. Hii nukta hii inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia leo tutaweza kuichambua kwa kiasi chake kwamba haiwezekani kujitegemea pasi na kutegemea. Lakini tuwe na kipimo hiki nataka nikiweke kwamba kutegemea hapa hatuna maana kutegemea kwa mwendelezo wa moja kwa moja. Manake kuna kutegemea kule itikali ala al-akharin, kuna kule kutegemea kwa watu wengine. Yani mtu anategemea kwa watu wengine daima dawamu. Hilo ndio linalokataza. Yani maisha yake yote amejifanya yeye ni mtu wa kutegemea tu. Yani kila siku yeye anahitajia kwa wenzie tu. Yeye hakuna nafasi ya kujisaidia mwenyewe, au yeye hana nafasi ya kuwasaidia wengine. Hili linaonywa na Uislamu haulitaki hili, bali umelisema vibaya. Kuna ahadithi nyingi mno zinawasema watu ambao wanapenda kutegemea. Ukiona baadhi ya miongoni mwake anasema manitakala ala nasi adhallahu Allah, mtu anayetegemea sana watu Mwenyezi Mungu huwa anafanya nini? Mwenyezi Mungu anamdhalilisha. Au kuna riwayati nyingine katika madhumuni zake zinatuambia nini? Anambia asuali tudhhibu ma alwajhi, kwamba kuombaomba sana, yani kutegemea tegemea sana kunaondosha aibu. Yani kuna sifa fulani wanadamu tunayo, haya. Tumeelewa na vizuri hapo eh?
Waarabu wenyewe inaitwa ma alwajhi, kwamba inaondosha nini? Inaondosha aibu ya mtu, yani inaondosha utukufu wako, inaondosha heshima yako, inakuweka katika daraja moja. Sasa hizi na hadithi nyingine nyingi sana ambazo tukisema tuanze kuzifata ni nyingi mno, lakini mfano wake zinatuonyesha kwamba haitakiwi kutegemea kwa design hizo. Inatakiwa tuwe na namna nzuri, namna sahihi, namna ile ya katikati, alwasatia ya katikati, kwamba usiegemee sana katika kutegemea ukabaki ndio hivyo maisha yako, lakini kutegemea kupo, inatakiwa ujitegemee ili mradi uweze kutoka. Mfano nyinyi mnaotafuta ilmu, si ndio? Unaweza kutafuta msaada wa kutafutiwa elimu au wa kusomeshwa, ukapata kusomeshwa, lakini kwa muda mchache, kwamba mimi nitasomeshwa O level mpaka nikifika na A level na nikiingia degree ya kwanza, nikishapata degree ya kwanza tu mimi naingia mwenyewe, nitaanza kufanya kazi, degree ya pili nitaitafuta mwenyewe. Umeelewa vizuri hapo eh? Au degree ya tatu nitaitafuta mwenyewe. Au ikatokea tu kwamba yule aliyekuwa anakusaidia amekufa au kapata matatizo, kafilisika, hana uwezo tena wa kukusaidia wewe. Ushainuka pale unasema hapana, hii nitafanya kazi huku, nitakwenda shule. Umeona, huko ndio kutegemea tunakotakiwa tuende nako. Ukianza biashara basi pewa mtaji, mtaji ule wenyewe wataweza kukuambia bwana, mtaji huu hapa, anzisha biashara yako. Basi mtaji ule ukue, sio mtaji ule unakuwa unakufa, alafu unarudi tena unaomba tena, unakuwa unakufa unaomba tena. Hilo sio sahihi. Huku ndiko kunakokatazwa. Inatakiwa kuhitajia au kutegemea kuwe katika mazingira fulani. Sasa mimi leo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituweka vizuri katika jalsa yetu, tunataka tuangalie kwamba je, dini yetu ya Kiislamu na kwa kupitia mada yetu hii na masiku yetu haya ya Karbala ndani ya mwezi huu wa Muharram, tunajifunza nini kuhusiana na kutegemea na kujitegemea, au kujitegemea na kutegemea. Uislamu wetu unatuelezaje? Je, Uislamu unatoa nje kabisa kwamba hakuna kutegemea? Uislamu ukisoma aya za Qur'ani nyingi sana, ukisoma ahadithi za Bwana Mtume pamoja na ahlabaiti wake, utazikuta zote zimetuelekeza namna ya kutegemea na inaliunga mkono swala zima la kutegemea. Kuna ayati nyingi mno, lakini sisi kwa leo tunatakiwa tuanze na nukta moja muhimu sana ambayo mimi huwa napenda kuanza na vitu hivi. Kabla sijaingia huku kwenye aya, nataka niwakumbushe kitu kimoja ambacho tulikiongea katika darasa zilizopita. Katika darasa zilizopita tulikuwa tunasoma hadithu Thaqalaini. Na kwa nini nataka nielezee hadithu Thaqalaini? Nataka nielezee hadithu Thaqalaini kwa sababu sisi tunamuelezea Imamu al-Husaini na kujitegemea. Sisi tunaielezea Karbala na kujitegemea. Sasa kama tunaielezea Karbala na kujitegemea, pengine unaweza kuwa umejisahau, au kwa mwingine aliyekuwa ni mgeni hapa katika semina yetu akashindwa kutuelewa Imamu Husaini anahusika vipi katika Karbala na kujitegemea. Wakati singine pengine sisi tunaijua ni Qur'ani, na wengi ndio tunajua hivyo. Qur'ani ndio inatueleza misingi ya, imetuwekea misingi ya kujitegemea. Sasa Imamu al-Husaini alayhi salamu inamhusu nini? Na ndio maana hapa napenda niongee na hii hadithi Thaqalaini, niikumbushe kwenu, najua sote tunaifahamu hadithu Thaqalaini. Napenda nirudie maneno yangu. Hadithu Thaqalaini ni hadithu ambayo inaonyesha wazi wazi kwamba Qur'ani na al-Imamu al-Husaini misheni yao ni moja, jambo lao ni moja. Kama tulivyoinukuu hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan, kitab Allah wa itrati ahla bait fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhaud. Bwana Mtume anasema maneno haya, mimi nimekuachieni vizito viwili. Vizito hivi viwili mkishikamana navyo hamtopotea. Ni vitu gani hivyo vitu viwili, vizito viwili? Ni Qur'ani na kizazi changu. Kizazi chake cha Bwana Mtume akiwepo al-Imamu Al-Husaini alayhi salam, ndio nakuachieni. Kisha Mtume anasisitiza kwa nguvu, anasema fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-haud, kwamba hivi vitu viwili haviachani bwana, yani haviendi tofauti. Kilichopo ndani ya Qur'ani ndiyo kilichopo ndani ya kwa Imamu al-Husaini, au akifanyacho al-Imamu al-Husaini ndicho kipo ndani ya Qur'an. Kwa hiyo tukiwa tumekubaliana na hili, nikitaka kukumbusha hapa kwamba tunakubaliana sisi sote kwamba al-Imamu al-Husaini alayhi salam ni idlu thani lilQur'an, ni kizito cha pili cha Qur'ani. Tukikubaliana hapo, hatuwezi kuona tofauti kwa kitu ambacho nataka nikieleze. Na ndio maana mwenyewe al-Imamu al-Husaini alayhi salam kututhibitishia hilo kwamba yeye hayupo mbali na Qur'an siku ya Ashura, siku ya Ashura, siku ya masikitiko makubwa, siku ya tukio la kutisha la kuhuzunisha, siku ambapo ndio yeye anapata shahada yake al-Imamu al-Husaini. Angalia mwenyewe aliishika Qur'an, akaichukua Qur'ani akaiweka kichwani, amekaa mbele ya maadui anawaambia, akitaka kuthibitisha kuwaonyesha kwamba yeye na Qur'ani au mission ya Qur'ani na yeye ni kitu hiki kimoja, wala sio vitu viwili tofauti. Alisema maneno haya, ayuha nnas hadha kitabullahi wa sunna jaddi baini wa bainakum. Anaambia enyi watu jamani, hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kakiweka kichwani, na hizi ni sunna za babu yangu, baina yangu mimi na nyinyi. Anawaambia, anawaonyesha kwamba jamani, hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu hiki. Yani kana kwamba anataka kuwakumbusha kwamba misheni yangu ni misheni ya Qur'ani, baina yangu mimi na nyinyi misheni yetu ni Qur'ani. Na ndipo pale sisi tunaposema kwamba Qur'ani na Ahlul Baiti ni vitu viwili viko sambamba, havikosani, haviendi tofauti, haviendi kombo. Sasa unapofahamu kaida hii au unapofahamu msingi huu, huwezi kupata tabu na mimi tena. Tutakwenda vizuri, tutakwenda sawa sawa, kwa sababu utakuwa umeshaelewa kumbe tunapoisema Karbala na kujitegemea, au hata tukeliita tukichukulia jina tungeita al-Imamu al-Husaini na mafunzo katika kujitegemea, tungeangalia, tunaangalia kwa mtazamo huu, hatuwezi kubabaika sana, tutakwenda, itakuwa jambo ni jepesi. Ndugu zanguni, Imamu al-Husaini alayhi salamu ndiyo mfasiri wa Qur'ani, ndiye ambaye anaimathili Qur'ani, bali ndiyo ambaye anailinda Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inataka mlinzi, haitaki yenyewe tuiweke mezani hapa afu tukasema Qur'ani imeandika masala ya kujitegemea na kutegemea, afu tukawa tunaiangalia. Inatakiwa sisi tuhangaike nayo ili ule utekelezaji wa kujitegemea au kutegemewa uweze kuonekana au uweze kutekelezeka. Salu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo tunapoongelea Qur'ani na tunapomwongelea Imam al-Hussein, maana yake tunarudi katika mstari ule ule kwamba Yeye ndo alikuwa anailinda na anaifasiri Qur'ani ile kiuhalisia. Qur'ani yenyewe kama yenyewe inatakiwa sisi ndio tuifasiri, sisi ndio tuchukue na tutekeleze yale ambayo yameandikwa katika Qur'ani. Na tukitaka ufaulu ni lazima tufanye nini? Tuiangalie Qur'an. Kwa sababu kama Qur'ani haiangaliwi, sidhani kama kujitegemea na kutegemea kunawezekanika. Kama tukiangalia vitu vingine ambavyo viko nje na Qur'an, viko nje na Aba Abdillahi al-Husaini au viko nje na Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ujue moja kwa moja hatutoweza kufaulu, hatuwezi kufika. Na ndio maana uangalie ahadithi mbalimbali. Moja katika ahadithi inatuonyesha kwamba jinsi gani Qur'ani ilivyokuwa ni nzito na ilivyokuwa ni muhimu sana na ilivyokuwa haitakiwi kudharaulika. Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi anatuambia, man utiya al-Qur'an fadhanna anna ahada minan nas utiya afdalu mimma utiya faqad haqqara ma 'azzama Allah wa 'azzama ma haqqara Allah. Anasema mtu yoyote atakayekuwa na dhana katika moyo wake ya kwamba kuna watu wengine, kuna dunia nyingine, kuna ulimwengu mwingine wamepewa kitu bora kuliko Qur'an, yani kina kanuni nzuri za kujitegemea na kutegemea, kina mifumo mizuri ya kutegemea na kutegemea. Anasema huyu mtu atakuwa amekidhalilisha kile ambacho Mungu kakitukuza. Mwenyezi Mungu kaitukuza Qur'ani mwenyewe. Sasa sisi tutakuwa ndio wenye kuidhalilisha na tutakuwa tumevitukuza vile ambavyo Mwenyezi Mungu amevidharau wala hajavitilia kipaumbele. Bali zaidi ya hapo, ufaulu wetu sisi upo ndani ya Qur'an, ambapo hadithi al-Qudsi vile vile inatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliapa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa izzati wa jalali wa irtifai makani la akramanna al-yawma man akramaka wala uhinanna man ahanak. Mwenyezi Mungu ameanza na kuapa katika hadithi hii Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu anaapa, naapa kwa utukufu wangu na kwa daraja nililokuwa nalo kwamba nitamkirimu siku ambapo mtu ataikirimu Qur'an. Yani siku ikifikia ukaitukuza Qur'an, Mwenyezi Mungu atakukirimu, atakunyanyua. Kuikirimu kivipi? Yani kufata zile taratibu zake, kuiheshimu. Manake heshima wakati mwingine labda tunaweza tukasema ni kumnyenyekea mtu tu na kuinama au ni kuibusu tu Qur'ani imemaliza. Hapana, ni kile kitendo cha kuifanyia kazi, cha kuitekelezea kazi, cha kuifata inasema nini mafundisho yake, na sisi tukawa tunakwenda kama vile. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa, anasema mtu atakayeitukuza Qur'ani na yeye atatukuka, na atakayeidhalilisha Qur'ani na yeye atadhalilika. Na hapa ndipo tunapata jawabu kwa nini leo Waislamu tunakuwa madhalili na Qur'ani tunayo. Kwa nini tu hatuna nguvu za kujitegemea? Kwa nini hatuna ushujaa? Kwa nini hatuna ufanisi wakati kitabu chetu kimejaa? Kwa nini hatusaidizani? Yani hakuna mtu ambaye anaweza kuwa akamtegemea ndugu yake. Kila mtu anamuogopa mwenzie, kila mtu anamuona mwenzake ni majanga tu, huyo naye kaja, huyo naye tatizo, akifika tu lazima aliye shida huyo. Umeona eh? Imekuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani tumeikimbia. Angalia ukisoma katika kitabu cha Mustadrak Alwasail juzu ya 4 na safa ya 344, ikifasiriwa hii aya katika surati Al-Jinn, pale majini waliposema inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila rushd faamanna bih, kwamba majini wanasema sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu sana, alafu inalingania vitu vinaingia sa.
Vinaingia, ni vinakubalika na akili, vinakubalika na ule uhalisia. Unajua katika kitabu hiki wanasemaje? Katika maneno hapa wanasema kwamba walisikiwa malaika wakisema maneno, tuba li umma yanzilu hadha, tuba li ummati yanzil alaiha hadha, wa tuba li ajwafi tahmilu hadha, wa tuba li alsunin tatakallamu bihadha. Malaika wenyewe waliongea, malaika wenyewe waliongea wakasema kwamba wamefaulu watu watakaoteremshiwa kitabu hiki, na wamefaulu watu waliokihifadhi kitabu hichi katika nyoyo zao, na wamefaulu watu watakaokuwa wanaongea lugha za Qur'an. Lugha zao ni Qur'ani tu. Na ndipo hapo utakapomuona Aba Abdillahi al-Husaini kwa uzito huu, na yeye akiwa ni idlu thani na ni kizito cha pili cha Qur'an, haendi kombo na Qur'ani. Ndipo hapo alipokuwa akichukua Qur'ani na akiiweka katika kichwa chake, akiichukua Qur'ani na akiweka katika kichwa chake, kisha anawaambia watu kama maneno niliyokwisha kuyanukua, ayuhan nas hadha kitabullah wa sunnati jaddi baini wa bainakum. Hiki ni kitabu enyi watu, kitabu cha Mungu hiki, na ni sunna za babu yangu, kipo mbele yenu hapa, kwamba mimi na Qur'ani tupo mbele yenu hapa. Unaona, akiwa anakusudia nini? Anakusudia kwamba hiki kitabu kinatakiwa kufatwa, kinatakiwa kiheshimiwe, kinatakiwa kitekelezwe. Hatuwezi sisi kunanilii kufaulu, wala hatuwezi kuwa watu, wala hatuwezi kufika katika mafanikio na tukapata uhuru ule wa kuweza kujitegemea kama tutakuwa hatuna nini? Hatuna Qur'ani. Haiwezekani. Bali tunaweza tukafa, bali tunaweza tukaumia na kuangamia. Na ndio maana kwa mitazamo ya Qur'ani, angalia Qur'ani jinsi inavyoangalia namna ya kumuua mtu. Nikupeni hapa kidogo aya katika surati ni surati Maida aya ya 32. Yaani Qur'ani inafasiri sio kuua kwa maana kwamba ushike mapanga na ukashika mapanga na au ukashika bunduki na bastola. Hapana. Kuua wakati mwingine kuna kuua kufanya ufisadi. Yaani unapoweza kufanya ufisadi ukamtoa mtu katika target yake, akawa imani yake ina mapungufu kama walivyofanya Banu Umayya. Nakumbuka tulieleza sana na mifano tukatoa, Kama walivyofanya Banu Umayya, wakaweza kufanyaje? Wakaweza kuvuruga masala ya kiimani, wakaweza kuondosha istiqama katika nyoyo za wanadamu, wakaweza kuwanyima watu uhuru. Kilichotokea pale, watu pale walikuwa wameuawa tayari kabla hawajashikiwa mapanga, japokuwa wao walitumia nguvu zote zote mbili. Sasa Qur'ani inatuonyesha picha ile. Watu wanapoisoma aya hii mara nyingi sana wanachukua labda kuua kwa kawaida. Kweli kuua kupo kwa kuua kwa silaha, lakini kuna kule kumuua mtu kielimu, kumuua mtu kiimani, kumuua mtu katika kufanya ufisadi katika dunia hii. Ukiangalia katika aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadi fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'an. Anasema mtu yoyote mwenye kuua nafsi, kuua huku hapa hakukusudii kumuua mtu kwa kumtoa roho yake, hapana. Kumuua mtu kwa kufanya ufisadi, kwa kufanya ufisadi katika ardhi. Na ufisadi upo wa namna nyingi sana. Kuna alfasadi ilmi, kuna alfasadi siasi, kuna alfasadi iktisadi. Yote ni ufisadi upo wa kiuchumi, ufisadi wa kielimu, ufisadi wa kisiasa. Unapangiwa, unatengenezewa mifumo fulani Ufisadi wa kiimani kama tulivyoona kwa Banu Umayya namna gani walivyofanya, walivyobadilisha imani. Sasa mtu akifanyiwa ufisadi huu akatolewa ule msimamo katika nafsi yake, akaondoshwa ile misimamo ambayo anatakiwa awe nayo. Mtu akishatolewa ile misimamo aliyokuwa nayo katika nafsi yake, huyo ameuawa. Hebu niambie, ukose imani, ukose istikama, ukose uhuru, uwekewe mifumo ya ovyo ovyo ya kielimu, uwekewe siasa za ovyo ovyo na mengine. Nakumbuka tuligusia gusia kidogo eh? Hivi unafikiri utakuwa ni mtu wa kawaida wa namna gani? Hauwezi kuwa ni mtu wa sawa sawa. Kwa sababu gani nilisema, na ninakukumbusheni tena, katika darasa ile niligusa kidogo nukta hii, nikasema kwa sababu mwanadamu na sheria na kanuni na nidhamu ndio zinazomkamilisha. Yani hauwezi wewe ukajiita ni binadamu na ni mwanadamu mpaka uwe umeunganishwa na sheria, waila utakuwa ni mnyama, hauna tofauti na chui wa porini. Kwa sababu sisi kinachotofautisha baina yetu sisi na chui wa porini ni nini? Ni sheria, kanuni, nidhamu, mifumo ya maisha. Si tunaenda tumepangiwa mifumo, tumepangiwa sheria. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuifate zile sheria, tuende na zile kanuni ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaka. Na ndio maana al-Imamu al-Husaini alayhi salamu akawa ameshikilia, lakini Yazid ibn Muawiya akawa anataka sasa kuharibu hiyo Qur'ani yenyewe na kufanya nini? Na kuweka ufisadi katika ulimwengu huo. Nakumbuka nilikutoleeni baadhi ya references, sio mbaya nikiirudia, jinsi gani mambo aliyoyafanya Yazid ibn al-Muawiya. Katika mambo aliyoyafanya alifata sera za baba yake. Baba yake aliwekeana mkataba, yani Muawiya ibn Abi Sufyan aliwekeana na mikataba na al-Imamu al-Hasan, lakini mikataba ile ilikuwa na mahusiano makubwa sana baina ya zama za Imamu al-Hasan mwenyewe na zama za Imam Husaini alayhi salam. Zote zilikuwa zikina na maunganiko na ni sera ambazo huwezi ukazitoa. Sera zilizomuua al-Imamu al-Husaini Karbala ndio zile zile sera zilizopangwa wapi? Zilizopangwa zama za Imamu al-Hasan, alizoziweka Muawiya, aliwekeana pamoja na Imamu al-Hasan alayhi salam. Ni zile zile ndio zilizomaliza baada ya kuzikiuka zile sera. Jambo la kwanza walilowekeana na lilikuwa ni muhimu sana, pointi muhimu, na ndio Qur'ani ipo hapo, ambapo al-Imamu al-Hasan baada ya kuona matatizo na vitimbi vilivyokuwa vimefanywa na Muawiya bin Abi Sufyan akaamua kutanazali, wakaamua kuwekeana mkataba. Akamwambia, lakini kwa sharti, mimi nakupa utawala safari hii, lakini utawala wangu ninaokupa nataka kwanza, sharti la kwanza na mkataba wetu tunawekeana kwamba uhukumu kwa kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hilo ndio jambo la kwanza, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna. Lakini ilipotokea Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam katika zama zake, je, Qur'ani ilifatwa? Qur'ani inaruhusu mwanadamu akafanyiwa unyama ule aliofanyiwa Karbala? Qur'ani inaruhusu wanadamu wakawa wanakimbizwa kimbizwa, wanadamu wakavunjiwa, wakaharibiwa mifumo yao ya kiimani, wanadamu wakatengenezewa firka za kisiasa za kuharibu imani zao na istikama zao na uhuru wao, wakawa watu wakifukuzwa katika miji, watu wakiuawa ovyo ovyo. Uislamu unaruhusu Al-Kaaba ikaenda kubomolewa. Ile Kaaba ile imepigwa na manjaniq. Katika ukisoma historia, itafuteni historia mtaipata, inaitwa Waqi'atul Hurra. Waqi'atu al-Hurra. Waqi'atul Hurra, Yazid ibn Muawiya ameingia na jeshi lake katika mji wa Makka, Baitillahi al-Haram, anakwenda kushambulia. Tena wanapiga na manjaniq. Manjaniq maana yake ni aina fulani ya mabomu ya kizamani Linafungwa moto afu linarushwa. Amekwenda kupiga pale katika Al-Kaaba, sehemu ambapo Qur'ani yenyewe inasema atakayeingia pale yupo katika amani. Qur'ani inasema atakapoingia katika mazingira yale yupo katika nini? Katika amani. Lakini pakaenda kupigwa manjanik. Hebu angalia. Ukitaka kujua kwamba hilo kwamba Yazid ibn Muawiya alikuwa hana ishu yoyote na masala ya Qur'ani. Qur'ani kwake ilikuwa sio kitu. Angalia shairi hili baada ya kumuua al-Imamu al-Husaini alayhi salam, baada ya kummaliza Imamu al-Husaini alayhi salam. Angalia anasoma shairi mwenyewe anasema laita ashyakhi bibadri shahidu jaza'ul khazraji min waqi'il asali. Anasema ya laita mababu zangu wangelikuwepo na wakashuhudia jinsi gani watu walivyofadhaika leo. La ahalu wastahallu farhan thumma qalu ya Yazidi la tashir. Anasema wangefurahi kweli kweli hawa babu zangu hao. Na wangesema wewe Yazidi kweli wewe uko sawa sawa. Angalia maneno haya, anasema lastu min khandafin in lam antaqimu min bani Ahmad ma kana fi'l. Anasema mimi sio, yani nitakuwa sio mtu kama tuchukulie si kwa lugha hizo, nitakuwa sipo sawa kama sintolipiza kisasi kwa Banu Ahmad, yani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kumfanyia hivi. Ina maana walikuwa na visasi hawa, eh? Sio dini tena hiyo. Hiyo sio nini? Sio dini, ni visasi. Mpaka mtu anakumbuka babu zake wa Badri. Mnajua vita ya Badri ilitokea nini? Imamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi aliwachinja kina Banu Umayya, na akiwemo Umayya ambaye ndio babu yao mkubwa. Sasa kile kisasi kilikuja mpaka Hind, akaja kulipiza kisasi, mwanamke akaenda kupigana uwanjani. Kisa na mkasa, wanamwangalia Ali ibn Abi Talib kwa sababu yeye ndo alikuwa mtawala wa vita kipindi hicho. Sasa angalia maneno yale yanayosemwa. Yani watasema ya japo ya laita wangekuwepo babu zangu wakaangalia leo. Yani ina maana hayupo kwenye dini, yupo kwenye intiqam. Na wale babu zake walikuwa ni kina nani kipindi kile? Walikuwa bado hawajakuwa Waislamu, bali wamekufa wakuwa sio Waislamu. Unawatetea nini? Unalipiza nini? Kama kweli wewe umekuwa Muislamu sasa hivi, unalipiza nini kisasi? Haya, ala kule haya. Lakini angalia mashairi yake sasa. Hapa ndio mahali shahidi kwamba alikuwa yeye tofauti na al-Imamu al-Husaini 100 kwa 100. Mashairi aliyokuwa anayaimba anasema laibati Hashimi bil mulk fala khabarin jaa wala wahyin nazal.